Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa sisi, asante kwa kutuchagua. Karibu sana, tuendelee kuzungumza lugha moja ya kimichezo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Nyuma kamera ni Alin Sniper. Tuko pia na bwana mdogo mwenye kipaji kikubwa cha kutangaza kabumbu. Namzungumzia Robert Samson ama unaweza kumuita Mwakalobo, mjukuu wa Kashanabo. Kama mpata nafasi pia ya kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu, utapata nafasi ama utakuwa umeshaipata nafasi ya kumshuhudia bwana mdogo Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo akionyesha uwezo wake wa kutangaza kabumbu. Tuko naye moja kwa moja kuzungumza naye kuhusiana na mengi, na leo tutagusia zaidi kuhusiana na kikosi bora cha Young Africans, wachezaji muhimu wa Yanga, usajili mpya pia wa Yanga kwa sehemu, na namna ambavyo wanaweza kufanya makubwa hasa katika soka la Tanzania na soka la ulimwengu. Karibu sana, usiondoke, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Robert Samson, Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo, vipi?
Naam. Poa.
Mambo yanaendaje?
Poa.
Za siku nyingi. Unajua mara ya mwisho hapa tumezungumza, muda umepita kidogo. Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Ndio.
Masomo?
Yako vizuri.
Bado uko darasa la 4, si ndivyo?
Ndio.
Masomo yanaendaje na umerejea tena katika masomo yako mara baada ya likizo? Masomo shuleni yanaenda vipi?
Yanaenda vizuri tu. Tunaweka bidii ya kujisomea kwa sababu hapo mbele kuja kufanya mtihani wa mwaka.
Okay. Okay, unajiandaa na mtihani. Asa unasoma shule gani?
Sekage.
Sekagi.
Shule ya msingi Sekage.
Ambapo iko Kaenze kule.
Kayenze.
Hivi unapataga muda wa kufanya mazoezi na muda wa kusoma? Ni muda upi unafanya mazoezi zaidi?
Muda wa kufanya mazoezi ni ule muda ambao, yaani ni muda wote nikiwa nimeagizwa, hata kama ule muda nafanya safari kwenda shuleni.
Okay.
Barabarani naongea ongea, sema kama vile chizi fulani hivi.
Mtu akiona anasema chizi, kumbe unajua una kipaji chako.
Huko.
Tupe kidogo kionjo watu wajue kwamba huyu kweli tule naye ni Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo. Tupe kionjo cha mazoezi yako. Unafanyaga mazoezi unasema nini?
Nilikuwa nafanya mazoezi naanza kama ifuatavyo. Naam, mchezo soka ni moja kati ya michezo ambayo inasifika sana hapa nchini Tanzania. Na leo nakuletea moja kati ya kikosi ambacho kinakuja leo. Tunakioji hapa kikosi cha Yanga Africans Mashariki. Tunajionea leo uzuri wa wachezaji wa Yanga walivyojiweka vizuri. Clatous Chota Chama namuona pale, na muuaji anayetabasamu Prince Dube, namuona pale Mpumelelo Dube. Pia na mchezaji mzuri kweli kweli John Otose Bareke anapenda kunyoa panki fulani vya amazing. Yuko vizuri kweli kweli. Akiingia uwanjani kama mnacheza kama ni Azam Complaint, mpaka watu wanafurahi kweli kweli kwamba tumeingiza mwamba, kikosi hatari kweli kweli. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kupigwa hapa katika dimba hili la VOT Media Stadium. Mashabiki wanang'ara kweli kweli, mashabiki wanapendeza. Mimi ni Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo APM mwamba kutoka Mwanza, ukipenda ni Robert Samson, niko hapa na kuletea dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hiyo ni Robert Samson, Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo. Bana, hongera sana bana, unaendelea kufanya mazoezi na tunaamini utafikia ndoto zako. Na ndoto gani kwenye kutangaza mpira? Unatamani kuja kuwa nani?
Mimi natamani kuwa mtangazaji mkubwa duniani.
Sio Tanzania tu, hiyo ni mpaka duniani huko. Sasa leo tunazungumza kuhusiana na usajili wa Yanga, si ndivyo?
Ndio.
Tutaangalia wale wachezaji waliosajiliwa Yanga kwa sehemu, kikosi cha Yanga. Unajua Yanga sasa hivi mtaani wanasema kwamba wana kikosi kizuri.
Ndio.
Kikosi kizuri. Umefuatilia mechi zao tatu, si ndivyo?
Ndio.
Wamecheza na Augsburg, wakafungwa, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Na 2-1. Wakacheza na TS Galaxy wakapata ushindi goli 1-0.
Wakapata ushindi.
Nakumbuka goli alifunga nani?
Alifunga muuaji anayetabasamu.
Okay, Prince Dube. Lakini pia mechi ya jana tukashuhudia Yanga wakishinda na kupata kikombe goli 4 kwa 0.
Ndio. 0.
Mama goli alifunga nani?
La kwanza alifunga Prince Juma Lelo Bube, muuaji anayetabasamu anakuwa huku unatabasamu tu.
Okay. Kabisa kabisa.
Na la pili akafunga Aziz Ki. Ni makosa tu yale yale walikuwa wanayafanya Kaizer Chiefs walikuwa wanayafanya makosa hayo. Ni mpira ambao tu ulipigwa kwa mazingira kutatanisha.
Okay.
Aziz Ki akasema hii nafasi na nania kuwa mchoyo. Muuaji anayetabasamu akampatia Max Abuya Aziz Ki na akamhamisha golikipa aliwalaza watu kama chapati chini.
Alitoa pasi kwa Abuya, Abuya akaweka kwa Kama anapiga penalti tu.
Watu wakafurahi tu pale.
Goli la tatu akafunga Clement, eh?
Wakafurahi. Clement Mzize. Na muuaji anayetabasamu nendo alitoa assist.
Okay.
Mpira ulipigwa pale na Dr. Alidi Aucho. Watu akaikamata muuaji anayetabasamu akaenda nayo, na alikuwa anatumia maarifa mazuri kwa sababu ule mpira hata yeye pale angeweza kwenda nao na akapata nafasi ya kufunga kwa sababu alimsubiria, ngoja nisiwe mchoyo.
Okay.
Sitaki hat-trick katika hii mechi, ngoja nipatie na mimi mdogo wangu hapa afanye jambo.
Clement Mzize akaweka kamba. Goli la nne
Goli la nne ni hivyo hivyo Aziz Ki ndo akaweka chuma. Ni pasi ambayo tulipigwa, yani makosa.
makosa yale.
Mpira wa kurushwa.
Unaona mtu alivyolamba nyasi pale.
Aliwalambisha nyasi. Yaani mpira ulirushwa hivi chap. Aziz Ki akapata nafasi ile, watu wakakimbizana pale, akanitembezea watu wakalamba nyasi pale, na golikipa naye akasema sawa baba umeweza.
Hivi mechi magoli kama yale kwenye kutangaza yanakuwa matamu sana eh?
Magoli mawili. Anakuwa mazuri sana kwa sababu unaweza kutangaza oh wow, amewaramba chini wale watu wamefurahi pale. Anasema kaka utaniua, basi ngoja niache tu. Haya mandazi chukua tu weka kamba ni uyamiliki, tonge ni lako kwako. Yanga alipata matonge manne, wamefurahi.
Kabisa Yanga alipata matonge manne, wamefurahi. Nataka tuzungumzie wachezaji wa Yanga.
Ndiyo.
Tuanze kumzungumzia nyota ambaye umemzungumza hapa, aliwagaragaza wapinzani kwa maana ya Aziz Ki.
Ndiyo.
Msimu uliopita alicheza vizuri sana.
Na akawa mfungaji bora.
Na akawa mfungaji bora, yes. Msimu huu anakwenda kucheza tena. Tutegemee kiwango chake bora na ubora wa Aziz Ki unaonaga Aziz Ki ni bora vipi? Nini kinamfanya awe bora?
Na Aziz Ki ni mchezaji mzuri na ana utulivu.
Okay.
Na vyenga vyenga zimo.
Anajua mpira.
Mpira anaujua. Sasa pembeni na katikati anawatesaga sana. Anawatesa na akiwa anawatesa lazima kwanza walaze kidogo. Wafurahi nyasi za alizini.
Watu walambe nyasi.
Wafurahi nyasi kwanza.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na wachezaji. Watu wamekuwa wakisema kwamba Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ni mchezaji wa kawaida. Mashabiki wa Simba wanasema hivyo mara baada ya kutoka Simba na kwenda na kwenda unawaambia nini?
Yeah. Yaani mashabiki ndio kogo hivyo. Mchezaji akitoka hapa akienda hapa wanasema kuenda kufanya vizuri.
Wewe unamuonaje? Atafanya vizuri kule?
Na muona atafanya vizuri kwa sababu ni mtulivu sana. Hii mipira akiwa anacheza mipira hii akawa hii mipira ukipigwa kama cross lazima umiliki. Na kwanza hata mtu akiwa amemgadi nyuma yake na anatumia akili kwamba nyuma yangu kuna mtu, mchezaji mwenzangu nimpe pasi ama lau nichenge.
Okay.
Au wachezaji wengine wanatumiaga akili.
Kabisa.
Anaweza kajikanyaga kanyaga pale, mwamuzi akasema free kick iweke tucheze.
Okay. Kabisa. Kwa hiyo Chama tutegemee atakwenda kufanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga.
Yani Yanga hichi kikosi hicho walicho sajili Yanga wananufaika sana.
Okay.
Lakini Simba bado hatujaiona iona Simba, lakini hatujui itafanya nini.
Kati ya Chama na nyota Pacome Zouzoua, wewe ukiwa kocha Miguel Gamondi, anatakiwa aanze mmoja, mwingine ataingia kipindi cha pili.
Ndio. Ndio.
Nani anatakiwa kuanza, nani ataingia kipindi cha pili?
Nitamwanzisha kwanza mwenyeji.
Pacome Zouzoua.
Nitamwanzisha kwanza kwa sababu yeye ni mwenyeji, anatakiwa kwanza, mgeni lazima atulie. Ndio maana hiyo nasema hivi, mwenyeji njoo, mgeni apone.
Okay.
Ndio hivyo tunaingia kina Niliibo wanacheza mpira na kuangalia kwamba tatizo liko sehemu gani, anaweza simtoe hata Pacome Zouzoua akamtoa mwingine hata Aziz Ki.
Mm. Okay. Mm. Akacheza Chama na Pacome wakati mmoja.
Anaweza simtoe kwamba kosa liko pale kwa Mwamba wa Lusaka, ngoja nimzoe Chama nimweke Aziz Ki.
Mm.
Hapo ndio itakuwa very simple.
Mm.
Na hata kama ananili huyu mchezaji huyu mmoja anaitwa Basamu, na ikogo vizuri tu.
Prince Dube. Mm.
Na yeye kufanya sabu hizi sabu sio nini. Alafu wachezaji wengi wageni wageni walioingia kwa Yanga wote wanafanyana sabu.
Mm. Okay.
Aziz Ki anafanya sabu na Chama, na yeye nani Mpumelelo anafanyana sabu na
Mm.
Jean Baleke na wengine.
Jean Otosi Baleke.
Umemzungumzia hapo Prince Dube.
Ndio.
Muuaji anayetabasamu. Kabla ya kuja Yanga alikuwa Azam.
Azam.
Sasa amekuja tena ndani ya kikosi cha Yanga.
Cha Yanga.
Si ndivyo? Na kwenye hizi mechi tatu ambazo umetaja hapa amefunga magoli mawili na ametoa pasi moja.
Mawili.
Ligi inakwenda kuanza. Tukielekea kwenye mechi kwanza ya Simba na Yanga. Inawezekana huyu nyota Prince Dube akawa mchezaji hatari wa kuchungwa kwenye hii mechi.
Ndio, kwa sababu John Otosi Baleke amecheza Simba. Chama Clatous amecheza Simba.
Okay.
Hapo Prince Mpumelelo Bume hapo. Na nafasi hizo kapata Prince Mpumelelo, anakwenda kucheza na Yanga tarehe 8 mwezi wa 8 8 8. Watu wanaburudika kweli kweli hapo katika dimba la Mkapa.
Hii mechi ya tarehe 8 mwezi wa 8 Simba na Yanga.
Ndio.
Wewe unafikiri timu gani ina nafasi kubwa ya kushinda huu mchezo?
Ni walivyojiandaa, kocha alivyoandaa timu yake na wachezaji walivyojiandaa, wanaweza wakatoka draw au mtu akapigwa 3-2 hivyo.
Okay.
Na Simba walivyojiandaa, wachezaji wengine naona tu ni lasi tu mule, zimo mule, zitapepea uwanjani.
Ndugu zake na kina Kibu Dennis.
Kibu Dennis Prosper. Na sio mechi itakuwa kali sana. Na watu wengi watajaa kwenye vibanda umiza, watajaa wengi.
Okay.
Aliyeko nyumbani sebuleni atafurahi, atatabasamu mwenyewe. Aliyeko huko atazidi kuburudika mwenyewe.
Aliyeko Tabora, Iringa na kwingineko apate burudani na mambo mengine yaendelee.
Aendelee.
Huyo ni Robert Samson, Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo. Amemzungumzia nyota Aziz Ki, umemzungumzia hapo, amemzungumzia Chama, kama itoshi umemzungumzia Dube na Pacome. Tumalize kwa kumzungumzia Jean Baleke. Umemgusia kidogo sana hapo. Jean Baleke alifunga kwenye mechi ile ambayo Yanga walipoteza mbele ya Augsburg.
Goli moja. Ndio.
Goli 2-1. Ile goli unalikumbuka?
2-1. Kwa sababu lile goli lilikuwa katika mazingira tu ya kutatanisha yani.
Ilikuwaje ile goli?
Kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli yeye alienda nao mpira ulipigwa nyuma na beki wake kule. Ukapigwa ukamkuta Max. Max akaenda nao mpira mbele. Akasema nimpe mwenzangu. Kwa sababu pale Max alikuwa na watu wengi wa pasi.
Okay.
Alikuwa pembeni yake hapa na hapa hivi, au kutoa cross kumchanganya goalkeeper ipigwe kona. Akaamua tu ngoja niweke hii.
Okay.
Niweke hii nanili cross labda ikazaa kitu. Na kweli ikazaa kitu, na goalkeeper hata kujisumbua hata ile kufanya mkono. Aliganda kama sana mtu. Kama chapati kena kaangu aga inaganda hivyo hivyo.
Inatulia tu.
Inazidi kutokota.
Inasubiri kugeuzwa. Hebu tutangazie wakati tunamalizia hapo, tutangazie hiyo moment, hiyo hali ya nyota nani Maxi Mpia alivyompasia Baleke na akafunga kwenye hiyo mechi ya Augsburg.
Nzuri.
Tutangazie watu wajue kipaji chako unacho, na hata kama hiyo mechi ungepoa ulikuwa unaweza kutangaza ile goli.
Ndio. No, anakwenda naye kule Maxi Mpia Nzengeli. Cross imetolewa kutoka magharibi ya roho huko katikati ya dimba. Watu wanazidi kujikanyaga, wanazidi kuja wapinzani. Max anaambia njoeni, mimi nazidi kusogea na boli. Anazidi kwenda nayo Max. Anaangalia nani nimpe mali. Anaweka cross kule katika fasi. John Otosi Baleke anakandamiza mali ile. Anasema nimeweka kitu mahili golini. Alikandamiza nchuma moja, ni goli moja kwa Yanga. Wamepata pa kupitia John Otosi Baleke. Na Otosi yuko haraka kweli kweli, na dakika zikizidi kusogea, dakika za mapema, dakika za jioni hizo, watu wanapata goli. Yanga ni nafasi ambayo ilipigwa kwa uzuri, angalia ilivyowekwa, ni cross moja tamu, moja ambayo hata ungeipewa mimi hapa. Hizo enzi za zamani tulikuwa tunacheza sana soka, watu kama sisi kwinti kwa dogo. Boli imetambalizwa mbele, tumefurahi kweli kweli. Mashabiki wanasheheni katika dimba hilo, wanazidi kufurahi. Yanga imefanya kitu. Ni hatari. John Otosi Baleke ameweka chuma uwanjani na yuko fast, anachukua mbele na kuweka kati ya dimba, anaambia walete kati. Kama vile mlete mzungu, walete kati ya watu tuguse kabumbu.
Kabisa. Huyo ni Robert Samson, Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo. Bana, asante sana. Inabidi ukaendelee kusoma, lakini pia uendelee kufanya mazoezi ya kipaji chako, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Karibu sana. Hii ni VOT Media. Neno lako la mwisho la kuzungumza na mashabiki zako ambao wamekuwa wakivutiwa na kiwango chako cha utangazaji, unawaambia nini mashabiki zako?
Waendelee kunisapoti.
Okay.
Nitafanya mambo makubwa Tanzania hii. Waendelee tu kunisapoti.
Bana, asante sana, kila la heri, endelea kusoma.
Asante sana.
Na mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Robert Samson, Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo.
Leo tumezungumza naye kuhusiana na kiwango cha Yanga, wachezaji wa Yanga, na umemsikiliza kwa uzuri. Kama unataka kukisapoti kipaji hiki pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, VOT_media. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Allen Sniper. Asante, uwe na wakati mwema.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Ya kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.